Leo katika nchi yetu tuna amani, tuna umoja. Hayo ndio mambo makubwa. Baada ya hapo maendeleo yatapatikana tu insha Allah, kwa sababu sote sasa ni tu wamoja. Kilichobaki watu wafanye kazi, kila mtu awajibike, maendeleo yatapatikana insha Allah. Kwa hivyo leo nimerudi kuswali pamoja na nyinyi katika jimbo langu la uchaguzi ambalo mimi hapa nilikuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 15, vipindi vitatu mfululizo. Wananchi wa Kwahani walinichagua kuwawakilisha. Tuliishi vizuri, tulisaidiana. Leo nimerudi nyumbani kuja kuswali na nyinyi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika msikiti Mabuluu wa Mfereji wa Wima, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, mara tu baada ya kujumuika pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu katika sala ya Ijumaa. Aidha, katika salamu zake hizo akawataka wananchi kuendelea kuchapa kazi na kuleta maendeleo makubwa nchini.
Ni kwamba tuendelee kuchapa kazi, tuiletee nchi yetu maendeleo.
Vile vile Alhaji Dr. Mwinyi amewataka waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wananchi wote kwa jumla kumwombea dua, kwani ana jukumu kubwa la kuweza kuiongoza Zanzibar.
Kilichobaki, ninaomba dua zenu. Jukumu nililolibeba kubwa linahitaji dua. Kila mmoja wenu namuomba aniombee niweze kuiongoza nchi hii kwa mafanikio, niweze kupata uadilifu unaotakiwa, niweze kutenda haki kwa kila mmoja wetu.
Mapema Sheikh Abdul Karim Saidi Abdallah akisoma hutuba ya sala ya Ijumaa akaeleza haja kwa waumini kuendeleza amani na umoja iliyopo nchini na kumpongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kuwaweka Wazanzibari kuwa wamoja.
Raisu alladhi, wallahi wewe ni rais ambaye tuhibbu kilaina, tunavyoamini sote unatupenda kila mmoja, hata kama hutujui majina. Fa anta raisu alladhi tuhibbu kilaina, wewe ni rais ambaye unatupenda sote sisi. Wa anta raisu alladhi nuhibbu kilana, na wewe ni rais ambaye sote unavyotuona tunakupenda mmoja mmoja. Wallahi hupiti wewe katika sehemu isipokuwa watu husimama wakakuombea dua, watu husimama wakakuangalia. La namdahuka fakhamata rais, hatukusifu sisi, walakin naqulu min sumimi qulubina, tunayasema yaliyo ndani ya moyo. Ikiwa kama hivyo ndo mambo yalivyo, fanahnu, basi sisi la naskunu buyuta, ukweli hasa hatuishi katika majumba yetu, kule tunaenda kulala tu. Fafina raisun, sisi tunaye raisi, fi fuadihi suknana, kwenye moyo wake ndio yapo makazi yetu.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.